Kuna ile kauli inayosema kinyago ulichokichonga hakitaki kukutisha, ila kwa sasa hali inakuwa tofauti kidogo pale Kongo. Vinyago vinatishana. Sina maana kwamba wale watu ni vinyago, hapana, ila nauweka msemo huu kama sehemu ya kukumbuka misemo ya Kitanzania yenye tafsiri ya kinachotokea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Umekuwa ukisikia kuhusu mapigano ya M23 hapo Kongo na unalisikia sana jina la Nangaa. Sasa ulijaribu kujiuliza huyu mwamba ni nani? Alitokea wapi? Mbona akapata umaarufu sana? Kwa nini tunasema wao wanatishana wakati wamewekana madarakani? Au kuna usaliti umefanywa na Rais Felix Tshisekedi? Twende sawa. Corneille Nangaa Yobeluo alizaliwa tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 1970 katika eneo la Haut Uele kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani DRC. Akapata elimu yake ya msingi na sekondari katika mkoa huo huo kabla ya kuendelea na masomo ya juu. Nangaa akahitimu shahada ya uzamili katika uchumi na maendeleo kutoka chuo kikuu cha pale Kinshasa. Kabla ya kujiunga na siasa, alifanya kazi katika sekta mbalimbali ikiwa ni pamoja na kufundisha, lakini pia ushauri wa masuala ya kiuchumi. Mwaka 2015 aliteuliwa kuwa mwenyekiti au rais wa tume huru ya uchaguzi pale nchini Kongo, inafahamika kama CENI, nafasi ambayo alitumikia hadi mwaka 2018. Wakati wa uongozi wake aliandaa na kusimamia uchaguzi mkuu wa mwaka 2018 ambao ulimweka madarakani Rais Felix Tshisekedi. Nadhani ndio maana mmeona hapo juu ninasema kwa nini hawa jamaa waliwekana madarakani, lakini leo tena wanaonekana kuwa maadui. Baada ya kuondoka kama mkuu wa tume ya uchaguzi ya pale Kongo, Nangaa alijitosa rasmi katika siasa na akaanzisha chama chake cha ADCP ambacho kinaitwa Action pour la Dignité du Congo et de son People na kutangaza nia ya kugombea urais katika uchaguzi wa Disemba mwaka 2023. Hata hivyo, alikabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na tuhuma za ushirikiano na makundi ya waasi kama vile M23, na mwezi Agasti mwaka 2024 mahakama ya kijeshi ya pale Kinshasa ilimhukumu yeye na wenzake 25 adhabu ya kifo kwa makosa ya uasi na ushiriki katika harakati za waasi. Sasa wakati zimesalia siku chache kabla ya uchaguzi wa rais kwenye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huyo aliyekuwa mkuu wa tume huru ya uchaguzi CENI Corneille Nangaa akatangaza kuanzisha vuguvugu lake jipya ambalo lilifahamika kama Muungano wa Mto Kongo, Congo River Alliance CRI, jijini Nairobi. Katika hatua ya kushangaza, akaamua kushirikiana na waasi wa M23 ambao walikuwa wanaendesha harakati zao mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyo mwamba alianzisha hilo vuguvugu kwenye moja kati ya vyumba vya hoteli jijini Nairobi, na ilikuwa chumba hicho kina kuta za njano na sakafu zenye zulia. Nangaa alisimama na akatoa msimamo thabiti akiimba wimbo wa taifa la Kongo. Pembeni yake alikuwepo Bertrand Bisimwa, kiongozi wa tawi la kisiasa la M23. Ijumaa ya tarehe 15 Disemba, Nangaa aliyewahi kuwa rais wa CEN akajiandaa kuanzisha muungano mpya wa kisiasa ambao huo ni muungano wa kisiasa na kijeshi uliofahamika kama Muungano wa Mto Kongo. Sasa ili kuhalalisha uamuzi wake wa kushangaza, Nangaa akarejelea kifungu cha 64 cha katiba ya DRC ambacho kinasema kuwa kila Mkongo ana wajibu wa kupinga mtu binafsi au kundi la watu wanaotoa madaraka kwa nguvu au kuyatumia kwa kukiuka masharti ya katiba. Hii ni hoja ambayo alitoa jenerali wa zamani John Numbi Oktoba mwaka 2024 aliposhambulia kwa maneno rais wa pale Kongo Bwana Felix Tshisekedi. Kama Numbi ambaye ana mahusiano ya karibu na rais wa zamani Joseph Kabila, Nangaa alimshambulia Tshisekedi vikali akimtuhumu kwa kujenga utawala wa ufisadi, ukabila na ubadhilifu wa mali za umma, lakini pia alimshutumu kwa kuwa amebinafsisha usalama wa taifa kwa kutumia vita kama silaha ya kisiasa na kuvunja kwa makusudi katiba pamoja na mikataba yote ya kimataifa. Hapa ndipo yalipoanza mapinduzi hayo ya kidemokrasia. Mtu ambaye alimtangaza Felix Tshisekedi kama rais wa Kongo, mtu ambaye yeye ndiye alikuwa anamtangaza rais kwa sababu alikuwa ni mkuu wa tume ya uchaguzi, na hatimaye akaingia katika msuguano wa moja kwa moja na bwana Felix Tshisekedi. Huyu bwana NANGAA yeye alianza rasmi sasa kufanya kazi na huo muungano wa M23, na aliwashukuru sana viongozi wa Kenya kwa kuwaruhusu kutolea matamko yao katika taifa lao la Kenya. Akawaambia waandishi wa habari kwamba vyama 17 vya siasa, miungano mitatu pamoja na majukwaa ya asasi za kiraia na wanasiasa 267 walikubaliana kujiunga na vuguvugu lake, na baadaye uamuzi wake wa kuungana na kundi la M23 ukaibua maswali mengi kuhusu malengo yake hasa ni yapi. Kwenye miezi ya hivi karibuni, NANGAA alionekana kutoa matamko makali dhidi ya Felix Tshisekedi. Katika mahojiano moja na vyombo vya habari Oktoba mwaka 2024, alisema kwamba Tshisekedi na Kabila walitia saini makubaliano ya baada ya uchaguzi mwaka 2018 yaliyomwezesha bwana Felix kuchukua nafasi kama rais wa pale Kongo. Sasa bwana huyu NANGAA ambaye yeye ndiye aliyemtangaza Tshisekedi kama rais wa Kongo, ambapo walimuondoa Joseph Kabila, alishangaa kuona Felix Tshisekedi wamerejesha mahusiano ya karibu na bwana Joseph Kabila, ikitajwa kwamba huenda bwana Joseph Kabila wameingia makubaliano ya kumrejesha tena madarakani mara baada ya Felix Tshisekedi kuondoka madarakani baada ya kumaliza miaka yake mingine. Ndipo Februari 2023 NANGAA akajitosa katika siasa na kuanzisha hicho chama ambacho nimekuambia, na akatangaza nia kugombea urais. Lakini kwa bahati mbaya kwenye ile uchaguzi wa Disemba 20 mwaka 2023 hakufanikiwa kupata nafasi yoyote kwa sababu alikuwa amekutikana na makosa mbalimbali na akawa amepewa hadi hizo kesi za uhaini, kutaka kufanya mapinduzi katika taifa la Kongo, na mwisho wa siku akalazimika kukimbilia uhamishoni akidai kwamba maisha yake yalikuwa yapo hatarini. Sasa swali ambalo limekuwa ni gumu sana la watu wanajiuliza, hivi huyu bwana NANGAA anahitaji nini pale Kongo? Sasa moja kati ya media za pale nchini Rwanda zilifanikiwa kumuuliza maswali bwana Corneille NANGAA, na maswali hayo aliyajibu uzuri sana, ambayo pengine yana clear doubt ambazo zimekuwa zikijitokeza. Maanake wengine wanasema M23 ina mahusiano ya moja kwa moja na Rwanda, Rwanda ndio ambao wanaifadhili, ndio ambao wanaifanya iendelee kuexist. Lakini yeye tuliona alitoa tamko lake akasema hatuna mahusiano ya aina yoyote ile na Rwanda. Sasa baada ya kuhojiwa na moja kati ya vyombo vya habari pale nchini Rwanda, swali la kwanza la msingi aliulizwa Bwana Corneille NANGAA, baada ya kuichukua Goma, mpango wenu ni upi au mpango wako ni upi? Anasema ujumbe mkubwa ambao nataka dunia iujue ni kwamba kwa sasa tupo Goma na hapo hatuwezi kuondoka hivi karibuni, na kwamba hapo ni matokeo ya mapambano, na mapambano ambayo yanatokana na ukweli kwamba watu wanataka kusonga mbele. Anasema tulipofika Goma tumekuta kuna shida nyingi kama kukosekana kwa huduma za maji, kukosekana kwa huduma bora za elimu, kukosekana kwa huduma za umeme, kukosekana kwa miundombinu bora pamoja na mambo mengine mengi mengi. Na anasema walipofika hapo Goma walianza kushughulikia hizo dharura ili kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa kwa wakazi wa DRC. Kwa hiyo mapambano yao kwa sasa yana malengo, na malengo yao makubwa ni kuelekea pale Kinshasa, kwa sababu wana maono kwa watu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Anasema unapoiona Kongo haina ulinzi salama ni kwa sababu ya kuwa na serikali dhaifu, serikali ambayo haithamini watu wake, na kufeli huko kunasababishwa na serikali kuwaruhusu watu kutoka kila pembe ya dunia kuingia katika taifa hilo la Kongo, ikiwemo kuingiza vikundi vyenye mlengo hasi kama vile ADF, AFDL, ambapo kwa sasa vimekuwa hatari kwa majirani zao, lakini pia ni hatari kwa raia wa Kongo wenyewe. Lakini pia sababu nyingine ya kufanya mapinduzi ni kukomesha utawala wa kidikteta wa kuwaweka viongozi wa vyama vya upinzani huko Kongo jela, na wengine wamelazimika kukimbia nchi yao na wengine wameuawa, ambapo mpaka sasa kuna viongozi 100 wa kisiasa kutoka vyama vya upinzani wamekimbia nchi yao kwa sababu ya utawala wa kidikteta wa Bwana Felix Tshisekedi ambaye lazima tumuondoe madarakani. Jambo jingine baya ni kwamba Tshisekedi amekodi wanajeshi wengi sana kutoka Ulaya, wanakuja kupigana hapa nchini kwetu. Kwa hiyo kwa sasa tuko hapa Goma na tunaelekea huko Kinshasa, ambapo tutapita Bukavu, tutapita Kisangani, tutapita Bunia, Lubumbashi, Kananga, Mbuji-Mayi mpaka tunapoingia Kinshasa, na malengo yetu ni kuondoa utawala ulioshindwa na kuingiza utawala mpya. Alipoulizwa kama anajuta kumweka madarakani Felix Tshisekedi, Mwamba alijibu hivi: naona kama nilikuwa na makosa makubwa sana na ninajua mimi ndiyo natakiwa kuwajibika. Ndiyo maana kwa kuwa nilimweka madarakani shetani, basi mimi mwenyewe ninaona ni lazima nimuondoe madarakani shetani, na hii ndiyo sababu. Kuhusu M23 kuungwa mkono na serikali ya Kagame pale Rwanda, bwana huyu NANGAA alisikika akikanusha vibaya mno. Anasema, unaposema Rwanda inatusaidia, hizi ndio propaganda za Kinshasa kuficha maovu yanayofanywa na serikali ya Tshisekedi. Maana kwa leo Kinshasa ndiyo eneo ambalo lina hali ngumu kuliko kitu chochote. Wana njaa, hawana maji, hawana umeme, pamoja na mambo mengine mengi. Sasa swali zuri la kuwauliza wale wote wanaosema Rwanda ndio mhusika wa kuifadhili M23, watu wanatakiwa kujiuliza ni mataifa mangapi yapo nchini Kongo, badala ya kuitaja Rwanda kila siku. Uganda wapo Kongo, wana mission yao pale Beni, wanasema wanapigana na ADF, ila hakuna mtu ambaye anaongelea kuhusu jambo hilo. Burundi ipo Kongo, hasa maeneo ya Goma mpaka sasa wapo. Malawi wapo hapa Kongo, Afrika Kusini wapo hapa Kongo, Tanzania wapo hapa Kongo. Na kama haitoshi, kuna wanajeshi wengi wa Ulaya zaidi ya 1000 au 2000 wapo, walikuwepo, na hata ukitazama hao MONUSCO wapo zaidi ya 10,000 hapa na raia wengine kibao. Sasa kwa nini Rwanda ndiyo ionekane uwepo wake una hatari kuliko mataifa mengine yote niliyoyataja? Watu mnasema Rwanda inatupa sapoti kwa sababu eti baadhi yetu tunaongea kitusi kama ambavyo wanaongea kitusi watu wa Rwanda. Huo sio ukweli, na sababu za uwepo wa mataifa hayo yote nchini Kongo ni kwa sababu utawala umefeli, na kwa sababu kuna kufeli kwa serikali tunaiweka Kongo yetu na tupo katika hatari kubwa zaidi. Anasema watu wanashindwa kuelewa Tshisekedi anapambana sana na M23 kwa sababu ana mpango wake mwingine kabisa, na huo mpango kila mmoja ni lazima autafakari. Sasa akaulizwa swali kubwa la msingi kwamba kwa nini anapigana, sababu za kupigana huko ni zipi? Akasema wao wanapigana kwa sababu wana sababu moja kubwa sana ambayo ni kwamba hawana nchi, na ndiyo maana wanaona wanakoenda ni kuipoteza nchi ya Kongo. Hivyo wataipigania Kongo, watawapigania watu wa Kongo, na sababu za kupigana ni kupigana kwa sababu ya watu wa Kongo. Watu wa Kongo kwa sasa wamekuwa wakimbizi huko Afrika Kusini. Tunataka warudi nyumbani, tunataka Wakongo wapate chakula, tunahitaji watoto wa Kongo waende shule, tunahitaji kuwa na huduma bora za afya na mambo mengine mengi ambayo utawala wa sasa umeshindwa kuyatimiza. Kwenye mataifa mengi kuna barabara, lakini ukifika tu kwenye mpaka wa nchi yetu hakuna barabara. Kwa nini? Je, tutaendelea kuwa kama hivi tulivyo? Lazima tuwape watu wetu maisha bora. Hakuna unyanyasaji, hakuna matabaka, hakuna makundi. Hivyo ni vitu tunavyotaka vifanyike, na tunaanzia hapa Goma mpaka huko magharibi mwa Kinshasa kulikomboa taifa letu la Kongo. Huyu ndiye Bwana Corneille NANGAA ambaye kwa hivi sasa anasimama kama msemaji wa hiyo M23, ambapo anaelezea juu ya kile ambacho kinaendelea huko Kongo. Ndio maana mimi mara nyingi nimezungumza hapa nikasema mgogoro wa Kongo utamalizwa na Wakongo wenyewe. Yaani hakuna mwingine ambaye anaweza kujitokeza kwa ajili ya kusema atamaliza huo mgogoro. The reason ni kwa sababu hawa M23 ukiwasikiliza wanasema wao wanapigana kwa sababu ya Wakongo. Serikali ya Bwana Felix Tshisekedi ukiisikiliza inasema yenyewe inapigana kwa sababu ya Wakongo. Ukisikiliza wale sijui Sami DRC wanasema wanatuma wanajeshi ili wakapambane kwa sababu ya Wakongo. Ukiwasikiliza Wanyarwanda na wenyewe wanasema wanapigana kwa sababu ya Wakongo. Ukiwasikiliza sijui wa Afrika Kusini wanapigana kwa sababu ya Wakongo. Ukiwasikiliza Wakongo wenyewe sasa, wapo ambao wanaiunga mkono M23, wapo ambao wanaiunga mkono serikali ya Felix Tshisekedi, lakini wapo wale ambao wameabstain, wale ambao wameamua kukaa neutral. Na ndio maana tunasema watu wa Kongo watainusuru Kongo yao wao wenyewe. Wengine hawa ambao wanaingia huko Kongo si walinda amani, si nini na nini, ni watu ambao kwa asilimia kubwa wanatafuta maslahi na sio jambo jingine.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.